Kwa heshima kubwa walionipatia siku ya leo ya kunipa tuzo kutokana na mchango ambao kwao wameutafsiri ni mchango mkubwa nilioutoa katika utekelezaji wa majukumu yao mbalimbali, lakini hasa katika programu maalum ambayo imelenga katika kuwajengea uwezo wa Tanzania kushika nafasi za juu katika makampuni. Na furaha kwamba hawakuona kama ni jambo baya, walichukua kama ni challenge positively, wakaenda kuifanyia kazi na baadaye wakarudi kwangu wakawasilisha wazo lao mbele yangu, nikakubaliana nao na wakaendelea na utekelezaji. Leo hii na furaha kubwa sana ya kwamba kile ambacho tulikianza leo kimefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kipekee kabisa nitakuwa ni mnyimi wa shukurani kama sitawashukuru kwa dhati kabisa ndugu yangu Sanjay ambaye ndo mwenyekiti hivi sasa wa jukwaa la afisa watendaji wakuu, lakini na dada yetu Santina. Ninyi mna moyo wa kipekee, ninyi ni wazalendo wa kweli, na taifa hili lazima liwakumbuke katika kazi kubwa hii ambayo mmeifanya. Mmesimamia programu hii ambayo inakwenda kutengeneza msingi ya vijana wengi wa Kitanzania kwenda kushika nafasi za juu kabisa katika makampuni. Nchi yetu inapiga hatua kubwa sana kwenye kukuza uchumi wake, lakini lazima iende sambamba pia na kuwajengea uwezo wa Tanzania kuweza kushiriki wa uchumi kikamilifu. Na moja kati ya eneo ni hili kubwa ambalo tumelianza hivi sasa. Kwa sasa hivi tunaanza kuwaandaa Watanzania kushika nafasi za juu kabisa katika makampuni. Nitoe rai kwa makampuni na waajiri wote kuhakikisha wanatengeneza mazingira ya wezeshi ya kuwawezesha vijana wengi wa Kitanzania kupata mafunzo mbalimbali ili mwisho wa siku waje washike nafasi hizi ya ushiriki wa serikali katika jambo hili, ya kwamba tutaendelea kuwa pamoja, tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunawasaidia vijana wetu wengi zaidi kupata mafunzo haya.